Leo sasa ninamtangaza rasmi Rawan Dakik ni balozi wa hiari Mtanzania wa kwanza kupanda mlima Everest ambao ni mlima mrefu kuliko milima yeyote hapa duniani. Na unatakiwa utambue tu kwamba serikali inatambua mchango wako, na kupitia Mama Samia Suluhu Hassan amenituma nikupongeze sana kwa tukio hili zuri ambalo umetufurahisha na umetuheshimisha sisi kama Watanzania. Rawan ameweza kupanda mlima mrefu kuliko yote duniani. Tunampongeza sana binti yetu, ametuheshimisha kama sisi Watanzania, ameipa heshima Tanzania kwa dunia yote, imetambua kwamba kuna nchi inayoitwa Tanzania. Lakini pia amepeperusha bendera ya Tanzania ambayo pengine wengine hawaifahamu, lakini kupitia Rawan leo hii tunajivunia kwamba Tanzania imejulikana kimataifa. Lakini niendelee sasa kuwapa courage hata wa vijana wengine wa Tanzania wengine wazalendo kama Rawan, kwamba kupitia Rawan ametupa mfano mzuri wa kutokata tamaa, ametuongoza vizuri kuhakikisha kwamba kumbe hata wewe hata mimi nikiamua inawezekana. Lakini kipekee kabisa nimpongeze kwa kuwa binti msichana mwenye umri mdogo kuwa wa kwanza kupanda mlima mrefu kuliko yote duniani, na kwa Tanzania ndo mwanamke pekee.
Hili jambo limetupa heshima sana kwa mkoa wetu, na tutaomba tu wizara na taasisi hizi zitusaidie, Arusha ikiwa kama ndio habu ya utalii nchini, tuweze kuona jinsi gani tunashirikiana na Rawan na wengine katika kutangaza utalii wa nchi yetu.
Nimepita na changamoto nyingi kupanda mlima Everest. Ni baridi sana, storm sana, na unaweza kuona hiyo nimepata kwa sababu ilikuwa baridi sana na upepo, na iko challenges nyingi, basi nimefurahi nimeweza kufika kilele na rudi na salama.